Mwilima akatoa ruksa kwamba mimi na Mheshimiwa DC tuje tushiriki mazishi haya hapa. Kwa hiyo tumekuja kushiriki na nyie kuwaunga mkono katika kumsindikiza mzee wetu. Kubwa katika yote, tunawaombea subira wafiwa wote, Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hichi kigumu, na sisi tuendelee kumwombea dua marehemu mzee wetu, safari yake iwe njema. Baada ya kusema hayo, niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salamu alaykum.
Na nimehudhuria misiba mingi, lakini huu msiba wa baba yetu, wa kaka yetu aliyetangulia mbele za haki, kwangu mimi una historia. Huyu kijana ni pacha wangu, umri wake yeye na wangu unafanana. Usinione mimi ni mkuu wa wilaya. Tumesoma shule moja form 1 mpaka form 4 huyu bwana, lakini mlezi wetu mkubwa ni huyu Dodoma. Tulikuwa sisi Dodoma Sekondari, shule ya mkoa kama hapa mnavyosema Kigoma Sekondari. Lakini kaka yetu mkubwa tukitega kwenda shule, huyu hapa. Yaani hapa niko nyumbani. Kwa mara ya kwanza nimeingia Kigoma, msiba unaonihusu huu. Na kubwa zaidi, baada ya mzee kupelekwa Maweni hospitali, alinipigia simu baba yetu, na nilikwenda kule hospitali. Na jana hata leo amenipigia simu ananiambia, jana ulikuwa unamuaga babako. Na ni kweli, jana tulikuwa naye mpaka saa 1:30 usiku hospitali kule. Kwa hiyo hapa.